Visa vya watoto wa shule kubakwa na kutungwa mimba vinaongezeka huku watuhumiwa wakiwa huru. Wengi wamekuwa wakibakwa na jamaa zao na hivyo kesi dhidi ya washukiwa zimekuwa ngumu kuendelea kwani familia husika zimekuwa zikihofia aibu zaidi. Mwanahabari wetu wa Migori Benard Ojwang alizuru baadhi ya vijiji na kupata kuwa wasichana wanaitwa mama wakiwa na umri kati ya miaka 10 na miaka 16 vinaongezeka. Tupate mengi katika makala ya leo ya ubakaji katika familia.
Venye huyo cousin wangu alinirape, nikaenda nikaambia wazazi wangu. Wa kwanza nikaambia mama yangu, cause yeye ndiye alikuwa mtu wangu wa karibu. Sikuona amefanya chochote. Nikaenda nikaambia baba yangu. Baba yangu kusikia hivyo, yeye badala ya solve na huyo cousin wangu ama aende aripoti polisi, yeye akaita tu mkutano ya familia. So watu wote walikuwa side ya huyo mrapist, mi nikabaki peke yangu. Wakasema niende niolewe na huo cousin wangu. Nikaenda, tukaenda, wao ndo walikuwa wamenisindikiza, tukaenda kuenda.
Nani alikusindikiza?
Wazazi wote sasa waliforce hadi mama yangu pia.
Kenye kinaniuma ni ndugu ya babangu kunifanya kukuwa mzazi na si kuwa nataka kukuwa mzazi.
Na wengine wanasema tutaki kusoma, na hata sisi sikupenda kwetu tutupewa mimba. Hiyo kitu ni vibaya kama mtu anaweza kukurape na bado wewe ni mdogo, saa zingine ni babako na amekukatia sasa shule.
Tathmini ya takwimu tulizo nazo inadhihirisha idadi ya wasichana wanaopata mimba wakiwa shuleni na hata kulazimika kutatiza masomo yao inaongezeka. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na uzima wa wajawazito UNPF, kati ya Julai mwaka wa 2016 na Juni mwaka wa 2017, takriban wasichana 400,000 wa umri wa kati ya miaka 10 na 19 hushika mimba kila mwaka. Utafiti wa hivi punde wa shirika linalosimamia afya na kuweka mikakati ya kulinda raia KDHS unaonyesha kuwa kaunti ya Narok inaongoza kwa idadi kubwa zaidi ya wanaoshika mimba humu nchini.
You find so many girls getting pregnant, and we have come to learn that most cases are incest, cousin to cousin, relatives, relative to relative, and defilement as well.
Hapa ni Kanyasa, eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori. Eneo hili liko kilomita chache kutoka ufuo wa Ziwa Victoria uitwao Sori Karungu. Wakazi wanatuambia idadi ya wasichana wanaotungwa mimba hapa ni ya kutamausha.
You will find very little girls carrying babies. Ask them. Those are not their sisters or their brothers. Those are their own kids.
Msichana huyu wa miaka 16 tuliyempa jina la Karen Achieng anasoma katika shule ya upili hapa Kanyasa. Karen anasema alitiwa mimba na mwanamume wa miaka 32 kutoka Sori Karungu aliyeshiriki naye mapenzi kama malipo baada ya mwanamume huyo kumnunulia kisodo. Anadai aliyempa mimba alimtoroka pindi tu alipomfahamisha kuhusu ujauzito wake.
Kesho nikienda akaniambia eti hiyo pesa ako nayo, nikimpatia, akaniambia eti hataki pesa, alafu akaniforce eti to spend hiyo. Kuanzia hiyo siku ndipo nikapata mimba.
Wengi wao wanaweza wakazuiliwa siku mbili tatu, unashtukia wamefanya nini, wametolewa. Hakuna somo lolote, hakuna funzo lolote ambalo limetolewa kwa kijiji, kwa vijana wengine, ya kwamba kijana wa fulani alifanya hichi na akafanya hichi na akazuiliwa hivi.
The challenges mostly is the issue of giving evidence. The witnesses in most cases do not want to turn up to give evidence because they are family members.
Katika hali yake hiyo, ufukara ulioko hapa nyumbani kwao ni tatizo kubwa kwake, na kila siku inambidi kuamka mapema ili kufanya shughuli za nyumbani.
kabla aende shule, na hilo ni katika jitihada za kuwapunguzia wazazi wake mzigo wa kumtunza mwanawe. Wazazi wake bado wanatumai kuwa yeye ndiye atakayewaondolea ufukara.
Mimi nabembeleza tu yeye kisa saa arudi shuleni, mtoto yake hiyo atawachia mama yake, atabembeleza mpaka yeye amalize shule.
Katika kijiji hiki hiki tunamkuta Betty Akinyi ambalo si jina lake halisi. Betty ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 ana umri wa miaka 13. Baada ya kushika mimba amelazimika kukaa nyumbani. Anatarajia kusalia nyumbani kwa miezi 3 zaidi hadi pale atakapojifungua. Wanasema uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Mama yake Betty anasimulia masaibu anayepitia kumwona mwanawe.
We had a case from Kitere where a mother came to this office, reported that the father had impregnated her daughter. So we took up the matter, but later on, this mama just disappeared. Later on, we were being told that she was actually being threatened by the man.
And there are mothers who really cover cases of incest within their household for the fear of losing her marriage. Yeah, but the child is the sufferer.
Once they have identified that there are closer relatives that are involved, so they are refusing to come and testify just because of the culture, which is very strong in this area.
Tulifika katika shule hii wakati wa chakula cha mchana. Wanafunzi wanapokimbia nyumbani kupata chamcha, msichana huyu wa darasa la 8 ambaye tunamuita Jennifer anakimbia nyumbani kwa sababu tofauti. Mbali na kupata chakula chake, Jennifer anaenda kumnyonyesha mwanawe wa miezi 3. Jennifer anatueleza kuwa alitiwa mimba na mwendeshaji bodaboda wa umri wa miaka 32 ambaye baadaye alikamatwa na hata kushtakiwa.
Huyu alikuwa anatuendeshea pikipiki. Alafu siku moja nilitoka nyumbani usiku, huwa nalalanga hapa. Nilimpata hapo ndani. Nikamuuliza mbona hajaenda kwake. Akaniambia pikipiki imeharibika, hawezi fika huko. Cha hiyo.
Majukumu ya kuwa mwanafunzi na mama kwa wakati mmoja sio rahisi kwa Jennifer. Japo anaonekana mkakamavu, ana machungu tele moyoni.
Ni ngumu kwa sababu asubuhi naamka mapema ili niweze kumtengeneza mtoto ndio niende shuleni. Wakati wa kurudi nyumbani wakati wa lunch, pia nakimbia sana ili nipate kumnyonyesha ndio nirudi.
Takwimu zaonyesha kuwa wasichana wengi hutiwa mimba pindi wanapovunja ungo. Aghalabu wanaowatia mimba huwa ni jamaa zao au watu wengine wanaowaamini.
Juzi juzi hapa mama mwingine alikuja akachukua mtoto wake. Huyo mama anatoka Rongo, na huyo msichana alipewa mimba na baba yake.
So the girl came here when she was 2 months pregnant, and she was here for almost 4 months. When the mother came, she said that she wanted to protect the girl. I did believe her because I believe as a woman you're supposed to protect your own kids.
She sweet-talked the girl, and the girl was able to go back. And when she went back after a period of about 2 months, she was found dead.
Safari yetu haikukomea hapo. Tulitembelea kijiji kingine eneo la Rongo ambapo tulikutana na msichana huyu. Tunamuita Rita Atieno. Rita ambaye ni yatima, ni mwanafunzi wa darasa la 8. Amekuwa akiishi na nyanya yake tangu alipopoteza wazazi wake. Inasemekana Rita alitiwa mimba na mjomba wake, mwanaume aliyemwamini na pengine kudhani angechukua jukumu la babake la kumlea. Tulikutana na mzee huyu Caleb Ouma aliyetusimulia kuwa aliacha kazi ili amlee mjukuu wake wa umri wa mwaka
2017.
Good boy, good boy, good boy.
mmoja. Caleb anatueleza kuwa mpwa wake aliye na miaka 33 alimtia mimba bintiye wa miaka 13 akiwa darasa la 6.
She told me that Ken is the one who has impregnated her.
Who is Ken to you?
Is my son to my brother. What he told me, Ati which daughter of yours has been impregnated by my son? You know, such a talk.
Chiefs also make their own local courts in their offices where they are able to handle this matter, and then maybe they agree that maybe a cow should be given or some money should be given so that to just to cover up the matter, not to reach the police or not to reach the court.
Most of these girls, because physiologically they're not developed enough, they end up going for cesarean section.
Because they are young, there are so many complications during labor, antenatal and pregnancy. Complications like because they are not well developed, you get obstructed labor. With obstructed labor leads now to fistula.
Most of these children, when they develop fistulas, they stay back in the community and they are regarded as it's associated with a curse or witchcraft, so they don't come out in the open. So we started a fistula support group in the county where we have survivors who go out, talk about their status, who have gone through the fistula management. They talk to the create awareness to the community.
For a week or even 2 weeks late after the burial, or our youth will always congregate there for the night dances. That is something that as a county we really want to wipe out.
It's a time bomb for our youth. Occasionally, some young girls and boys meet there and it's not the right place for them. So I really want to caution against disco matanga. And I want to talk to the chiefs that even if it were to be there, let the adults go there, not young people.
Children are getting pregnant under your own roof, and you only realize that in the 6th month, meaning you are detached. Can the parent take time to understand their children?
Benard Ojwang, NTV, katika jimbo la Migori.